Ya uhali gani mtazamaji wa Gady Music YouTube channel. Leo nakuletea darasa tena la jinsi ya kupiga piano. Sasa siku ya leo tutajifunza jinsi ya kupiga key G. Darasa lililopita tumejifunza key C, leo tunaingia key G. Kwa hiyo tutajifunza key G. Kwa sasa kwenye key G cha kwanza kabisa tunatakiwa tujue scale kwenye key yoyote. Kama unakumbuka lesson iliyopita nisema kwenye key yoyote ili uweze kuipiga lazima tujue scale zake. Na scale za hii key G ni hizi hapa. Ya, umeona key G inaanzia hapa. Hii ndo key G yetu. Kwa hii pamoja na hii G zote hizi. Na A hapana, na hii. Yes. E, E, E na hii. Kwa hiyo scale zake zinaenda sawa. Kwa hiyo naomba tuziandike hapa. Kwa hiyo tunaanza na G yenyewe. Sawa. Inayofuata ni A. Inayofuata ni B. Sawa. Tukitoka B inayofuata ni C. Then tunafuata D. Tunafuata E. Tukitoka E tunakuja hii ya juu ambao ni F sharp. Nakumbuka mara kwanza tulivyokuwa tunazipa majina hizi. Lesson ya kwanza kabisa hii ni F sharp kama unakumbuka. Tusema hii ni F, hii ya juu inakuwa F sharp. Inayofuata hapa ndio G yetu. Sawa. Sasa tuzipe namba. Kama una lesson ya kwanza tulivyofanya, itakuwa namba 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hii moja tena ambayo ni G inajirudia. Kwa hiyo tena kinanda kinakuwa kinajirudia kinajirudia. Sasa kuna kitu cha muhimu sana hapa nataka nikujulishe, yani ambacho kitakusaidia sana kwa key zote zinazofuata. Ni tunajuaje kwamba kwenye scale yetu ikitoka G inaingia A, ikitoka A inaingia B, tunajuaje? Yani tunatumia njia gani kujua? Sasa ni rahisi sana. Angalia inavyoenda. Hii ndio G yetu. Sasa kujua scale inayofuata, tunaruka kimoja, tunafuata hii. Hii ndo inayofuata. Kwa hiyo tumeanza hapa, tunaruka noti hii moja ambayo tunaita semi note. Tunafuata hii note. Kwa kutoka scale ya kwanza mpaka ya pili, ngoja niweke hapa. Toka scale ya kwanza mpaka ya pili, hapa tunasema tumevuka noti. Sawa. Tumevuka noti moja. Ila kuna kitu tumekiruka hapa, kuna ile button nyeusi tumeiruka hapa. Hii ndo semi note. Sawa. Kwa hiyo nafikiri umeiona hapo vizuri. Kwa hiyo G hapa Fuata noti inayofuata tunaruka moja ambayo ndo semi note. Tunafuata hii. Kuingia inayofuata namba 3 tunaruka tunaingia hapa. Sawa, turudie hapo, tunaruka moja tunaingia hapa A. Naomba niweke kwa hapa, huo unanifuatisha, unaona hapo hiyo hapo G, tunaruka moja tunafuata A, tunaruka moja tunafuata B. Sasa kutoka 3 kuingia 4 hakuna semi note ambayo tunairuka. Sawa. Kwa hiyo kutoka 3 kuja 4, umeona hapa hakuna tunachokiruka hapa. Kwa hiyo tunaingia hivyo hivyo. Sawa. Kwa hiyo sasa tukitoka C kuja D napo ni hivyo hivyo, tunaruka, tunaruka, sawa, tunaruka hii, tunakuja hii. Kwa hiyo cha muhimu hapo cha kushika ni kwamba sio lazima kuruka nyeusi, maana ukiona zote huku tumeruka nyeusi nyeusi, tumeruka nyeusi nyeusi. Kwa hiyo usikalili kwamba tunazoziruka ni nyeusi, hapana. Inategemeana na key husika. Kwa mfano tukipiga key C tunaruka nyeusi zote. Maana itakuwa hii tutairuka, tutafuata hii, tutaruka, tutafuata hii, tutafuata hii, tutaruka, tutafuata, tutaruka, tutafuata, tutaruka, tutafuata hii, tutakuja hii. Kwa hiyo itakuwa hivyo. Sawa, kwa C. Ila kwa G hivi tutaruka, tutakuja hapa hii tutaruka, hii tutaruka, tutafuata hii, tutafuata hii, tutaruka, tutafuata hii, tutaruka, tutafuata hii. Nimesema tunaruka, tutairuka hii, tutakuja hii. Sawa. Kwa sasa kutoka namba 7 na kurudi hapa hakuna tunairuka. Kutoka 7 kuja 1 kurudi 1 hakuna tunairuka. Kwa hiyo kitu cha kunoti ni nini? Kutoka namba 3 kwenda namba 4 na kutoka namba 7 kurudi 1, hapa no semi note. Sawa. Kutoka namba 3 kuja namba 4 hakuna tunairuka, yani inayofuata ndio hiyo hiyo namba 4. Kwa hiyo tutaenda 4, 5, 6, kutoka 7 kurudi 1 hakuna tunayoiruka. Sawa. Tujaribu kwa key C ambayo tulifanyaga. Utaona 1, 2, 3, kutoka 3 kuja 4 hakuna tunairuka. Naona tutakuja hii, kuja hii tutaruka, kuja 6 tutaruka, kuja 7 tutaruka. Kutoka 7 kuja 1 hakuna tunairuka. Kwa hiyo hiyo ndo principle ya key zote. Hii ndo principle ya key zote, na ninaomba uishike ili uweze kupata scale. Hii ndo principle ya kupata scale kwa key zote. Kwa hiyo baada ya kujua hii principle, ningekuomba ili iwe rahisi kwako, jaribu kufanya na key nyingine. Fanya key F, tafuta scale zake, fanya hii, tafuta, ili darasa linapokuja nikikuonyesha sasa uweze kujicorrect ulipokosea, ndo jinsi utakavyoelewa zaidi. Sawa, tuendelee. Sasa jinsi ya kupiga sasa, tunakumbuka kwamba major keys zinaingia kwenye namba 1, namba 4 na namba 5. Tumeona kwenye darasa iliyopita. Kwa major keys tunapata kwenye namba 1, 4, hapa 1, 4 na 5. Sawa? Hapa nimekosea, nimeandika 6. Kwa 1, 4 na 5. Moja yetu ni G ambayo ndio key yetu. 4 hiyo hapo C, 5 D. Jinsi ya kushika principle ni ile ile. Ukishapata scale basi umemaliza kila kitu. Jinsi ya kushika G, tutakamata hapo, tutaruka, tutakamata hapo, tutaruka, Tutakamata hapo. Nakumbuka from previous class jinsi tulivyofanya. Kwa hiyo G niweke hapo. Haya, tutakamata G, tutaruka A, tutashika B, tutaruka C. Sawa, narudia, tutashika G, tutaruka, tutashika B, tutaruka, tutashika D. Sawa, shajua jinsi ya kushika namba moja. Namba nne ni hapa, tunashikaje? Tutashika hii, tutaruka, tutashika hapa, tutaruka, tutashika hapa. Sawa, C hiyo ambayo namba nne ni C, namba moja ni G, namba tano ni D. Sasa tunashika namba nne. Tumesema tunashika hapo, tunaruka, tunashika hapo, tunaruka, tunashika hapo. Kwa hiyo ni rahisi tu, itakuwa hivi. Sawa. Haya, tunakuja namba tano. Namba tano ni hapa. Kwa hiyo tutashika hapa, tutaruka, tutashika hapa, tutaruka hii. Inayofuata hapa ni nini? Ni A. Kwa hiyo tutashika na nini? Na A. Twende sasa hapo, hii ndo D. Tunaruka E, tunashika F sharp. Tunaruka G, tunashika A. Sawa. Baada ya kuziona na kujua jinsi ya kuzishika hizo note ambazo ni meja kodi. Sasa hebu tujaribu kupiga tuone. Sawa. Kwa hiyo tunachofanya tunatoka tano, tunatoka moja, moja, nne, tano. Sawa. Moja, nne, tano. Sawa. Kwa hiyo ukifanya na mikono miwili sawa. Kwa hiyo ndio tunavyofanya hivyo. Kwa hiyo tunaweza tukabadilisha, yani kutokana na wimbo. Sasa hivi cha muhimu ni kujua hizi meja kodi ni zipi na tunazishikaje. Baada ya kufanya key zote, tutaanza kupiga wimbo mmoja mmoja. Tutapiga nyimbo kama kadhaa hivi, kama tano sita, ili uone jinsi ya kuzitumia sasa hizi meja kodi. Kwa hiyo cha muhimu sasa hivi ni kujua hizi key na kujua meja kodi ni zipi na namna ya kuzishika. Kwa hiyo wimbo mwingine unaweza ukatoka hapa tukaingia hapa. Sawa. Asante sana kwa kunisikiliza. Nachokuomba usubscribe channel yangu ili kila video itakayokuja uweze kuipata. Uwe na siku njema.